Nimewaita hapa leo kuzungumzia kashfa kubwa, yani major scandal, inayozunguka kile kilichopewa jina la uwekezaji wa kimataifa katika bandari ya Zanzibar, ambacho sasa kinawatafuna wananchi maskini wa Zanzibar walioangushiwa zigo kubwa la kubeba gharama za mradi huo wa kashfa. Zigo hilo linawatafuna zaidi maskini za Mungu kipindi hichi tukiwa tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa tayari wananchi hao wamefukarishwa na utawala uliopo wa serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar chini ya Rais Hussein Mwinyi katika kiwango cha umaskini na ufukara ambacho hakijawahi kuonekana katika miaka ya karibuni ndani ya nchi yetu. Kama alivyoeleza ndugu yangu Bimani, hatua yangu hii ya leo ni kutimiza ahadi niliyoitoa tarehe 16 Februari 2025 nilipokuwa nikizungumza na wananchi wa Zanzibar kupitia mkutano wa hadhara wa chama chetu cha ACT Wazalendo uliofanyika Tomondo Mshelishelini, wilaya ya Magharibi B Unguja siku hiyo. Siku hiyo nilizungumzia kashfa kadhaa zinazoigubika serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Hussein Mwinyi. Lakini kutokana na ufinyu wa muda nikasema nitafanya mkutano na waandishi wa habari maalum kuzungumzia kashfa kubwa inayozunguka hicho kinachoitwa kuwa eti ni uwekezaji wa kimataifa katika bandari ya Zanzibar. Tulichoahidiwa. Binadamu ni wepesi wa kujisahaulisha wakishatimiza yao, lakini sisi wengine alhamdulillah hatusahau. Tuwakumbushe basi, ilikuwa ni katika kipindi kile cha mikutano ya kila mwezi kati ya Rais Hussein Mwinyi na waandishi wa habari, ambayo baada ya majigambo mengi sasa imeota mbawa kwamba hichi kinachoitwa uwekezaji wa kimataifa katika bandari kilipigiwa upatu kwa hoja kwamba management ya shirika la bandari la Zanzibar, Zanzibar Ports Corporation, iliyokuwepo ilikuwa imeshindwa kazi, kwamba hakuna ufanisi kwenye bandari hiyo na kwamba hali hiyo imepelekea usumbufu mkubwa kwa watumiaji, imezorotesha biashara na kuongeza gharama za maisha kwa wananchi wa Zanzibar kunakotokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa. Tukaahidiwa kwamba mwekezaji anayepigiwa upatu atatatua matatizo yaliyokuwepo na atafanikisha mambo yafuatayo. La kwanza, tuliambiwa atapunguza muda wa meli kukaa bandarini na kupakua makontena na kwamba meli haitokaa zaidi ya siku 2 kwa kazi hiyo. Nafikiri mnakumbuka, sababu mikutano ile ilikuwa kwa ajili yenu nyinyi. La pili, tukaambiwa kwamba atapunguza muda wa wenye makontena kupata makontena yao. La tatu, tukaahidiwa kwamba ataondosha urasimu na kuleta ufanisi wa kiwango cha kimataifa katika upakuaji wa makontena katika hatua zote, kuanzia kwenye utayarishaji wa nyaraka hadi utoaji wa makontena. La nne, tukaambiwa ataongeza eneo la kuwekea makontena ili kuondosha msongamano wa makontena uliokuwepo. Na la tano, tukaambiwa mwekezaji huyo atapunguza viwango vya gharama, charges, kwa watumiaji wa bandari, kwamba gharama zitashuka, zitakuwa nafuu. Mnakumbuka tulitangaziwa kwa mbwembwe zote kwamba mwekezaji huyo wa kimataifa kama alivyoitwa anayekuja ni kampuni ya Bolloré ya Ufaransa ambayo tuliambiwa ina uwezo mkubwa na imejijengea sifa za kimataifa. Kwa hakika kama mnavyokumbuka, ilikuwa kama msuto siku ile kwenye Ikulu kuhusu swala hili, na sisi tukasema wakati utasema, na alhamdulillah wakati unasema. Sasa hayo ndio ambayo tulioahidiwa, lakini yepi yaliyojiri? Jambo la mwanzo ambalo wananchi wa Zanzibar walilishuhudia lilikuwa ni vituko katika utiaji saini wa hicho kilichoitwa uwekezaji wa kimataifa.
Mtu angetegemea kwa jinsi uwekezaji huo ulivyopambwa na Rais Hussein Mwinyi wakati anaupigia debe, basi utiaji saini ungefanywa kwa mbwembwe zote kama ilivyo kawaida ya mambo ya serikali hii. Na nyie mashahidi. Lakini tulichokishuhudia ni utiaji saini huo kufanyika kienyeji yenyeji, tena wakati wa usiku. Sijui kama wengine mnakumbuka, sisi wengine huwa tuna refresh kila wakati hard drive zetu. Bado tunakumbuka ilikuwa usiku. Mnakumbuka hata picha zilizotoka zilikuwa kama picha za kuondosha njiani. Tukajiuliza kama uwekezaji mkubwa kama huu uliopigwa debe, mbona unafanywa utiaji saini wake unafanywa kienyeji yenyeji namna hii? Lakini pia tukashuhudia badala ya kutia saini na kampuni ya Bolloré ya Ufaransa, utiaji saini ukifanywa na kampuni iliyoitwa African Global Logistics AGL. Lakini wakati wa utekelezaji ulipofika, hata hiyo kampuni ya African Global Logistics AGL hatukuiona, na badala yake tukasukumiwa kitu kinachoitwa Zanzibar Multipurpose Terminal ZMT. Hivi watu hawa wanatufanya watu wa Zanzibar ni wajinga kiasi gani hata tushindwe kuona maigizo haya? Unasema ni uwekezaji wa kimataifa. Mwanzoni kampuni inayotajwa tajwa kwa kupiga debe inatajwa kampuni ya Bolloré ya Ufaransa. Ghafla inageuka inakuwa African Global Logistics. Lakini ghafla kwenye operations tunakuta kitu kinaitwa Zanzibar Multipurpose Terminal. Hivyo maigizo maigizo tu. Tukumbushe pia kwa hatua hii ya bandari kukabidhiwa huyo anayeitwa mwekezaji ilifanywa baada ya ukiukwaji mkubwa wa sheria za Zanzibar na hasa sheria ya manunuzi ya umma kwenye eneo la taratibu za zabuni, yani tendering process and procedure, na pia sheria ya ushindani wa haki, yani fair competition. Mnakumbuka niliwahi kufanya mkutano kama huu kuelezea mambo mengine miaka ile ya mwanzo, tulitaja kwamba kuna sheria ya manunuzi ya umma ambayo inaweka taratibu za kufuatwa katika kutangaza zabuni pale serikali inapohitaji kununua bidhaa au kupata huduma au mtoa huduma wa jambo fulani. Lakini vile vile tukataja kuna sheria ya fair competition kwamba unapotoa kazi kwa serikali, serikali inapotoa kazi kwa jambo lolote haitakiwi kufanya upendeleo. Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya Fair Competition Act. Ubabaishaji ulioonekana tokea mapema, hakukutangazwa zabuni na wala hakukufanyika uchunguzi, yani due diligence, wa kujiridhisha kuhusu ni nani hasa huyo mwekezaji anayepigiwa upatu ambaye anataka kukabidhiwa lango kuu la kuingilia na kutoka Zanzibar, kwa maana ya bandari kuu ya nchi yetu. Duniani kote bandari ni sehemu muhimu sana kwa usalama wa nchi na huwa haipaswi kutolewa kiholela tu kama ilivyofanyika hapa kwetu. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed alipoulizwa katika Baraza la Wawakilishi kuhusu uzoefu wa kampuni iliyopewa bandari yetu na iwapo serikali iliwahi kuifanyia tathmini kabla, alijibu jumla jumla tu kuwa kampuni ni nzuri na inajulikana kimataifa, na hivyo serikali haikuona haja ya kuifanyia uchunguzi kwa sababu ilikuwa imejiridhisha kuhusu uwezo wake. Binafsi mimi siamini kwamba Dr. Khalid mwenyewe alikuwa anayaamini alikuwa akiyasema. Tunasema hayo kwa sababu wakati wa majadiliano, yani negotiations, kuhusiana na mkataba wa uwekezaji huo, hata timu ya majadiliano ya serikali, yani Government Negotiating Team, mnajua kuna kitu kinaitwa GNT, Government Negotiating Team, timu ambayo huwa inaundwa kwa ajili ya kufanya majadiliano baina ya serikali na mwekezaji au mtu au kampuni au taasisi au chombo chochote ambacho serikali kitaka kuingia naye makubaliano, hasa yakihusu uwekezaji, yanapohusu.
Masuala fulani. Kwa hivyo nasema wakati wa majadiliano kuhusiana na mkataba huu, hata timu ya majadiliano ya serikali, yani government negotiating team, ilikuwa inasukumwa tu mpaka kufikia sehemu watu muhimu kutoka serikalini katika timu hiyo wakajitoa kwa sababu ya kutokubaliana na yaliyokuwa yanaendelea. Suala la kujiuliza, uwekezaji uliofanyika uko wapi? Sasa ni miaka miwili tokea mwekezaji ambaye mwanzoni tuliambiwa ni kampuni ya Balor kama nilivyozungumza, kisha akageuka kuwa ni African Global Logistics na hatimaye akageuka kuwa ni Zanzibar Multipurpose Terminal, akabidhiwe bandari. Ni miaka miwili sasa. Wananchi wa Zanzibar wanajiuliza, mwekezaji huyu amewekeza nini hadi sasa? Na labda ili wenzetu mtatusaidia, maana sisi tunajitahidi kutizama, hatujaona uwekezaji. Kinyume chake, kama ilivyo kawaida ya miradi ya kijanja janja kama hii, ni serikali kupitia fedha za wananchi masikini wa Zanzibar ambao wanakamuliwa kodi za kukomesha kila uchao ndio iliyowekeza tena kwa gharama zinazoonyesha ufisadi mkubwa katika bandari hiyo na kumjengea mwekezaji huyo mazingira ya kuja kuchuma kwa migongo ya wananchi maskini wa Zanzibar. Hapa niwakumbushe tena jambo ambalo nililisema kwenye mikutano ya hadhara, nakumbuka miaka ile, kwamba miezi michache tu kabla ya huyo anayeitwa mwekezaji kupewa bandari hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Shirika la Bandari la Zanzibar ilitumia fedha za walipa kodi wa Zanzibar kiasi cha shilingi bilioni 17 kununua vifaa vya bandari na kuweka mfumo wa e-port. Wewe unasema unataka kumleta mwekezaji na haiwezekani kama mmezuka tu. Sasa huyu mwekezaji si ndio atumie gharama kuwekeza na kuwekeza huduma? Vipi miezi michache tu kabla wewe serikali unaitafuta mwekezaji ndio unatoa fedha za walipa kodi, unanunua vifaa kwenda kumfungia, unaingiza mfumo wa e-port, halafu unamkabidhi yeye. Gharama za kuweka mfumo wa e-port peke yake zilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 6.8. Yaani katika hizo bilioni 17 nilizozitaja za kununua vifaa na kuweka mfumo wa e-port, e-port peke yake imegharimu dola za Kimarekani milioni 6.8. Kwa maswali kiasi, si mengi si machache, lakini maswali mazuri na pia kwamba amejielekeza kwenye hoja. Na naomba moja kwa moja niende kwa swali la kwanza aliloliuliza Jabir Idrisa kutoka Mwanahalisi akisema, nani tunamuona mhusika mkuu na tunadhani hatua gani zichukuliwe, au kwa lugha nyingine alisema nani tunamuona responsible. Nadhani kwa masuala haya yanayohusu uzorotaji na kushindwa kazi, bila shaka utasema mwekezaji aliyepewa hiyo kazi ndiye ambaye ameshindwa kazi na responsible. Lakini nadhani tukiishia hapo tutakuwa hatujawa wa kweli wala kusema. Ukiniuliza mimi, katika mazingira ya kawaida ungesema kwamba waziri wa sekta inayohusika ndio angepaswa kuwajibika, lakini ukiniuliza mimi nasema hata yeye tutakuwa tunamuonea. Nilisema hapa katika hotuba yangu kwamba binafsi naamini hata yale majibu aliyotoa Baraza la Wawakilishi yeye mwenyewe alikuwa hayaamini. Mimi ukiniuliza nasema responsible, mhusika mkuu ni yule ambaye alijitokeza hadharani yeye mwenyewe kupigia debe na kutetea mwekezaji huyu, naye si mwingine isipokuwa ni Rais Hussein Mwinyi.
Nimewambia si siri kwamba swala hili alilizungumza katika hiyo mlioitaja na mimi nimeitaja, mikutano na waandishi wa habari Ikulu. Kama kawaida yake, akigusiwa mambo maalum kama haya, jazba huwa zinapanda, akawa mkali akatetea, na mbwembwe nyingi kama alivyosema za kusema mwekezaji wa kimataifa anakuja kuleta viwango vya kimataifa, mpaka lini tunabakia katika hali hii hii? Sasa leo tunaona baada ya miaka miwili, sio tumebaki hali hii, tumerudi nyuma kuliko tulivyokuwa, huku gharama zikiongezeka na mwananchi maskini akiumia mwenye kununua bidhaa mwisho. Na yeye alisema akitoa challenge kwamba mizigo itakuwa haizidi siku mbili kupakuliwa na kuondoshwa bandarini. Leo sisi mashahidi, mizigo kweli inaondoka ndani ya siku mbili? Na kama mnakumbuka, mimi nilimchallenge wakati ule kwenye mkutano hadhara kwamba isipokuwa hizo siku mbili utawajibika. Kama mnakumbuka, niliuliza swali hili, hakulijibu, lakini nadhani sasa ndio wakati wake. Kwa hiyo ukiniuliza mimi David, nasema wa kuwajibika na hili ni yeye, na haya yatakuwa kwa kila kitu, kwa sababu serikali hii bahati mbaya sana huoni mawaziri wakibeba dhamana ya sekta zao. Kila kitu unaona kauli ni ya mwenyewe. Sasa kikiharibika pia kitakuwa chako. Kwa hivyo mtu wa kuwajibika na hili ni yeye, kwamba alichoahidi kimeshindikana, mwekezaji aliyempigia upatu kafeli, kafeli, kafeli kabisa. Leo aliitia nchi nzima katika crisis katika kipindi muhimu kama hicho. Kwa hivyo ndio kuwajibika kwenye udhamini. Mwinyi, sisi ni chama cha siasa ndugu yangu, hatuna hatua za ziada, kwa sababu kama unasema hatua za ziada zingekuwa kutegemea hizi taasisi nyingine ambazo nishakuelezeni hapa hali ilivyo. Kwa hivyo sisi letu moja ni hili kupitia waandishi wa habari, jengine majukwaa ya kuzungumza na umma. Sisi tumefanya kazi yetu ya kuwasemea umma, ndio kazi ya chama cha siasa makini. Na hili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman anasema kila siku, sio kwa sababu leo sisi ni wachache ndani ya serikali, minority. Hata tukiongoza sisi serikali inshallah mwisho wa mwaka huu, bado chama chetu waliko chamani watafanya kazi ya kusimamia serikali yao. Kwa hivyo kwa sasa tutafanya nini? Hatuna sehemu. Bila shaka moja, mambo haya haishi hapa, na msifikiri tukizungumza hapa kwamba yanaishia hapa. Yanasikilikana duniani, jumuiya ya kimataifa inasikiliza na tunayafikisha zaidi na vielelezo vyake. Na hiyo ndio kazi yetu. Chama cha upinzani kazi yake mwisho ni kusema kwa niaba ya umma. Ingelikuwa tuna taasisi huru tungekwenda katika taasisi, lakini bahati mbaya hazipo. Na mimi naamini kumpa mamlaka ni ZAECA. Umesema leo tunasikia wafanyakazi, mtu sijui risiti gani hakuingiza katika mahesabu ndio anapelekwa ZAECA. Haya makubwa hatuyasikii, lakini mahakama, Fatma Karume alisema neno moja amenipenda sana mimi, wakili na mwanasheria mwandamizi kabisa. Alisema kama wewe unauza tungule barabarani na ukaona watu hawaji kununua tungule wanakupita tu, jiulize tungule zangu zina nini?
Shangazi.
Alitoa hilo akiwaambia mahakama kwamba ikiwa watu wanakosewa haki zao na mambo yanakwenda sivyo ndivyo, kama wakiwa hawaji mahakamani, wewe unayeongoza muhimili wa mahakama unapaswa kujiuliza na nini katika bidhaa yangu, mbona haina soko? Kwa hivyo taasisi zote sasa nadhani nimekupa sisi wazalendo. Niliwahi kusema na huwa linamkera sana, lakini ndio ukweli. Hajapata kutokea rais ambaye hapendwi na CCM mwenzake kama huyu. Kwa hivyo haya tukiyasema, hata CCM rank and file ambao wote ni waathirika kama ilivyo sisi, wanatushukuru kwamba sisi hatuna jukwaa la kusemea, tunashukuru kwamba nyinyi mnaisemea nchi. Kwa hivyo tuendelea kufanya wajibu wetu huu. Swala la pili la Mwinyi kazungumza kwamba wazungumzaji wakubwa tumekuwa ni ACT Wazalendo na hichi chama cha mawakala wa forodha wanaotoa mizigo bandarini. Bila shaka kwa kadhia hii mahsusi inahusu bandari. Na kwa nini hatuoni vyombo vingine? Nimeshasema hapa. Haya niliyosema kuhusu Baraza la Wawakilishi wa Mahakama yako vile vile katika hizo zoziita civil society. Bahati mbaya sana tumeingia katika mfumo Huu unaoitwa, mimi hata huwa sipendi kutumia hilo neno la uchawa. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa anasema wamekuwa si chawa, sasa wamekuwa mende. Nao ndio ukweli Mwinyi. Taasisi nyingi zinashindwa kufungua midomo yao kwa sababu mbili: ama uchawa, kujipendekeza, au uoga. Na nyinyi mnakumbuka hapa taasisi zilikuwa huko nyuma zikijitutumua, leo zote zimedumaa. Tuna taasisi zinawakilisha makundi mbalimbali, lakini ndio nchi ikishakuwa imefisidiwa na taasisi zake zikauliwa. Nyewe mmetaja baadhi ya mambo humo, japokuwa kwa uchache, yanayohusu wafanyakazi bandarini, mpaka kuongezewa saa za kufanya kazi au shifti, wakati huku umemuongezea mwisho wa mwezi 40,000. Katika hali ya kawaida ingekuwa taasisi ya wafanyakazi ungetegemea trade unions, vyama vya wafanyakazi visimame, lakini najua ni nchi vya wafanyakazi vyote vimekuwa vyama vya kutetea waajiri badala ya waajiriwa, vyama vya kutetea wenye mamlaka badala ya kuwatetea wafanyakazi. Ndio tulipofika hapo. Haya tunazungumza, hatujakuwa na vyombo huru, kwa mfano kama jumuiya ya walaji kama zilivyokuwa katika dunia za wenzetu, na Consumers Association tena zina power, zina nguvu, lakini hapa tuna chama cha wafanyabiashara Zanzibar, Chamber of Commerce, ambao waathirika wakubwa haya ni wafanyabiashara. Huko nyuma tukisikia, mnaikumbuka zama za chemba ilipokuwa chemba ikisimama, sio mambo ya ndani tu, mambo yanayohusu wengine, mkwaruzano baina ya Zanzibar na bara kuhusu masuala ya biashara. Chemba ilikuwa ikitoka, leo mnaisikia Chamber of Commerce. Sote tumekuwa mapambio, tunangoja fursa za kupelekwa katika maonesho haya na kurudi katika maonesho haya tukasifu, lakini la mwisho hata viongozi wa dini, bahati mbaya sana tumeshuhudia wote, astaghfirullah, siseme sijumuishi, sio wote, wengi pia wamekuwa wanatumika kwenda kupamba na kupaka rangi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Jabir kauliza specifically mambo ya habari, na hili linarudi kwenu, sababu katika nchi nyinyi mnajiita ni fourth estate, muhimili wa nne usio rasmi wa dola, badala ya mihimili mitatu ya dola. Nyie mnapaswa kuwa sehemu ya jukwaa la kuwasemea watu. Nyie mnapaswa kufanya kazi ya uchunguzi badala ya kila siku rais kasema, rais kasema. Maana hiyo si kazi ya chombo cha habari. Moja, kuhabarisha ni sehemu ndogo, sehemu kubwa ni kusimama na watu. Mimi nilipokuwa nasoma law mwaka wangu wa tatu, moja katika options zilizochagua ilikuwa ni module ya media regulation, na mwalimu wangu mpaka ninamkumbuka kwa jina, sababu kaandika mpaka kitabu, akiitwa Mike Fenter, Mwingereza. Alisema msingi mkuu wa chombo cha habari ni kukuza demokrasi, na msingi mkuu wa kukuza demokrasi ni kusimamia uwajibikaji wa wenye mamlaka. Sasa hiyo kazi yetu sisi tunaendelea kufanya. Siku moja, sitaki kutaja jina, kuna mwandishi wa habari mmoja machachari sana Dar es Salaam, aliniambia, ana chombo kimoja maarufu sana Sudi, aliniambia, nilifanya mkutano kama huu nikazungumza, akaniambia it's a shame kwetu sisi waandishi wa habari kwamba leo nyie chama cha siasa ndio mkafanya research mje mtuweke hadharani, wakati kawaida ilikuwa vyombo vya habari tufanye kazi, nyie mreact kutokana na habari ambayo tumezichapisha sisi, kutokana na kazi ambayo tumefanya. Lakini sema.